Na wakati huu unatengeneza shopping, unaenda unaona sweetie.
Sweetie.
I think ni kama upendo imekosekana kwa ume zao mpaka they are trying to create sweeties among
Mm.
Mahali kwingine.
themselves. Ndio unapata mke ako na rafiki yake wa ndani kabisa, akipata tukio lazima ajifiche hata kwa simu aende amweleze, kwa sababu wewe mume umekataa kukua confident, umekataa kumsikiza, umekataa kumpatia masikio.
Naam. Naam.
Today jifunze kupatia mke wako masikio, jifunze kuwasiliana na yeye.
Naam.
Wewe pia ukikuja jieleze, badala umekutana na a tough day, umekuja umekaa kwa kona tu umejikunja, kuja umweleze. Anatamani ujieleze kwake, umwambie honey, this is what I've gone through. It has been a tough day kazini, nimejaribu biashara leo, wateja hawajakuja. Kama ni pastor aseme leo washirika wamenirusha maneno, hata ukiniona nimekaa hivi si huduma ijaenda vizuri, Sina amani.
Sina amani.
Na labda hiyo kitu umebeba kama mzigo, it will be like, your wife will tell you leave it to me. Inaweza kuwa ni tu pesa kidogo tu unatafuta.
Naam.
We are very good savers by the way. Labda my husband anang'ang'ana na some 2K imempe stress aongei, na labda akijieleza nitamwambia leave it to me. 2000 kesho asubuhi utaipata hapa kwa meza.
Naam. Mhm. Naam.
Na utapata kitu yenye alikuwa anaibeba kama mzigo, it's no longer a burden.
Aha.
So women also love it when you express yourself to them. Umemfanya yeye ndio confidant wako. Ukitoka pale unamwambia, hey, honey, nilikuwa napanga hivi. You know, women like to be involved in your plans also. The problem with young men nowadays, they confide in their mothers. I've seen a marriage that is not working kwa sababu a young man ameamua kuconfide in the mother. Mpaka mama ndio anapewa pesa anaenda ana shop, so mke wako anaenda kuomba chakula kwa mama.
Naam.
Ndio mama amchotee sukari, ndio amchotee unga. Honestly, that will be very difficult. So mke anapenda kuongeleshwa. Usikuje tu ujikunjate pale. Usipomwongelesha atatafuta mtu wa kuongea na yeye.
Yes.
Ama utapata kila saa kwa simu ni mama yake tu. Mama, sasa hapa nitafanyaje? Mama, ninapitia hii. Mama, huyu mwanaume anani, everything ni mama, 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 kwa sababu umekataa kuprovide that listening ear. Umekataa kuprovide hiyo concern. Umekataa kumpatia mawasiliano. Mambo ya kukuja nyumbani, ulishinda mbali, umekuja na gazeti. Siku hizi hata si gazeti, siku hizi ni simu.
Simu.
Naam.
iPad.
iPad. And you are WhatsApping, or you are betting, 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 betting. Ama wewe ni mwalimu, tusaidie walimu. Don't mark, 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 mark mpaka utengeneze mark list kwa nyumba. It can be trouble. Every day marking, marking, marking. Hapana. Ndio kuna once in a while unaweza kumark, but not every day. Kwa sababu atawasiliana na nani?
Naam.
Ama sasa mwalimu na mwalimu. Yule ako kwa kona na makaratasi yake na huyu ako.
Yule mwingine yuko kona.
So ni kumark, mark, mark, mark.
Naam.
Saa 6 ya usiku, yani ukilemewa unaenda
Una mark, leo fulani hajascore vizuri.
Aha. Uko tu pale. Naam. Aha.
Shida yake ni nini?
Aha.
But it is good mawasiliano. You know, wakati Adamu alianza kuwasiliana. So sisi pia lazima tufanye mawasiliano katika ndoa zetu.
Naam.
Unapata mara nyingi tunakosa mawasiliano. For example, unaweza toka safari ama unaenda safari. Wakati utoka tu kwa nyumba, watu hajui, mke wako hajui unaenda wapi. Utakutana, nitapitia kwa mshirika nimwambie Mzee Dan, leo na niko na conference naenda Nakuru. Lakini nyumbani nimetoka tu.
Mke hajui.
Mke hajui.
Aha.
Hata hajui unarudi lini.
Hata sijui hajui ninarudi lini.
Sasa unapigia washirika, tukutane na nyinyi hapo kanisani.
Eh,
Nakuja, ninarudi sasa.
ninarudi.
Aha.
Sasa mke anaenda church, anaona tu wamama wanashughulika.
Naam.
Mnashughulika na nini?
Aha.
Si pastor anarudi.
Eh.
Aha.
Kwani wewe hujui?
Aha.
Sasa unashinda.
Aha.
Ama unaenda tu na hujasema umefika vizuri, hauwasiliani chochote.
Naam.
For example, kama mimi nimeenda mahali, before nisema ni tumeanza safari, Nimefika hapa, tunaenda hivi, nikishafika naambia, hey, tumefika, by the way, mazingira it is welcoming. Tunaendelea leo tume hivi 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 na hivi hivi every step.
Naam.
Sasa hata wakati narudi nasema nitaanza safari saa hii na expect safari kuchukua muda huu. Such that when you are coming, hata pia hiyo mawasiliano inasaidia mke wako
Naam.
Kuku expect.
ku expect.
Tutumie tu the word kuku expect.
Ku expect.
Kutarajia.
Inamwandaa psychologically. Lakini wewe ulienda hujawasiliana, umerudi, wanashtukia tu.
Hujawasiliana.
Uko kwa ng'ombe unagombana. Hizi ng'ombe.
Hizi ng'ombe tangu hawa ng'ombe tangu nitoke hapa sijui fulani kuja, fulani kuja, yani,
Hamjakilini hii boma.
Zimekondeana.
lakini haujasema mahali vile uliendelea, vile ulikuwa. Ladies love that. Oh, hata ikiambia mwenzake, by the way, nimeongea na baba watoto, nimeongea na my sweetheart, anasema amefika vizuri. Lakini atasikia tu kwa mwingine, oh, fulani aliniambia ameshafika. But kwako hujamuelezea.
Na wewe mwenyewe hajajua.
Mawasiliano.
Aha.
Na yeye ata create an avenue ya kuambia mwingine sasa mambo yake.
Naam.
Na hapo ndio ndoa nyingi zinaanza kuwa na shida.
Shida.
Lazima tujue wanawake wanapenda mawasiliano kila saa, kila saa mawasiliano. Yeah.
Our bishop told us a story about a man ambaye aliamua kujenga nyumba in the name of anataka kusurprise mke wake. Hakumuhusisha kwa mpango. Yeye anatoka tu ni kama anaenda kutembea, kumbe alinunua shamba Kileleshwa anajenga. Na akajenga nyumba nzuri akaifurnish.
Naam.
Sasa siku moja akaambia mke tuende kutembea. Akamwambia unaona hii?
Naam.
Surprise! Anamuuliza what do you mean? Surprise, that is your house. Akamuuliza yangu aje? Si shamba nilinunua kitambo nimekuwa nikijenga. And the wife is like, sitaingia kwa hiyo nyumba. Why? Haukumuhusisha kwa mipango, hukuwasiliana. This is what I'm doing. Surprises zingine men tuachane nazo. Surprise ni ya kibeti, surprise ni ya handkerchief. Lakini surprise ya mradi, a woman wants you to talk about the plans you are having. And you will discover she will add a lot of ingredients to what you are doing.
Flavor, ladha.
A lot of flavor.
Yes.
Kama mlango anakwambia hii tufanye, hii tuangalilishe huku, hii tufanye hivi. Lakini ukifanya peke yako, by the way utapata hiyo kazi iko na kasoro mingi ambayo tena itahitajika kurekebishwa.
Mingi sana.
Naam.
So express yourself to your wife. Your feelings, your challenges, your plans, zina kuna short term, kuna long term, kuna future. Kama kuna mtu wa kukua open na yeye, isikuwe mtu mwingine isipokuwa mke wako.
Mke wako.
I want to talk about the next ambayo ni relationship. A woman values relationship than work. Ndio utapata mwanamke alikuwa anafanya kazi mahali na amekuwa unamuuliza uendi kazi, nimeacha hiyo kazi. Kwa nini? Kwa hiyo kazi hatuelewani na watu. Ama kuna mtu tu hatuelewani na yeye. Nikikuja ama sielewani na boss wangu. That is an enough reason kufanya mwanamke awache kazi. Kwa sababu yeye anataka uhusiano mzuri. But mwanaume hata asipohusiana na watu vizuri atakwambia mimi sinapata mshahara. Sijali, bora nimeingia kazi, nimetoka jioni na mshahara yangu inakuja, me I don't care.
At the end of the day,
But for a woman she cares a lot about vile atarelate na watu. That is how a woman would really value relationship than other things. A man, so long as he's earning, even when there are problems surrounding where he is working, he will continue working. Atakwambia, mimi I will